Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi na nguvu za kiume za kutosha tu, na kabla ya WEMA_SEPETU nilikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa namridhisha. Shida ya yule mwanamke, I mean WEMA_SEPETU, anataka yeye mkianza saa 3 usiku mpaka asubuhi. Sasa huyo ni mwanamke gani? Mechi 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 mpaka asubuhi. Mimi siwezi nikawa na mtu wa namna hiyo.
Mke wake.
Let me tell you something. Unajua dunia nzima hayupo mwanamume wa mtindo huo kwamba tangu muda ule hadi muda ule unafanya mapenzi tu masaa 12 bila kupumzika. Hayupo dunia nzima.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia sana masuala ya WEMA_SEPETU, nadhani wanatambua fika na wanafahamu kabisa kiundani ya kwamba WEMA_SEPETU alishawahi kutoka kimapenzi na wasanii wengi sana,
Chunguza.
Na wasanii wengi sana watu maarufu wakubwa kubwa.
watu maarufu wenye majina yao mjini. Lakini kwenye upande wa watu ambao sio maarufu, nadhani hatujabahatika kuwasikia sana eh?
Hatujawahi kubahatika.
Yeah, lakini leo bwana, moja kati ya watu ambao inasadikika na inasemekana na of course yeye anakuambia ni mpenzi wa WEMA_SEPETU, ameibuka na kuzua mambo mengi sana.
Mpenzi wa WEMA_SEPETU amezua balaa mtandaoni.
Na ukiangalia of course, nimejaribu kutazama namna ambavyo watu wanazungumza, kiukweli kabisa limekuwa ni jambo ambalo du ni hatari.
Unajua Wema hajawahi kuweka wazi mapenzi yake ya sasa hivi.
Yeah, tokea ametoka kwenye mahusiano na Diamond eh?
Ya, tokea ametoka kwenye mahusiano na Diamond.
Yeah.
Kwa hiyo hii huyu wa sasa hivi aliyekuja na kuanza kusema kwamba yeye ni mpenzi wa Wema, sidhani kama Wema atakaa kimya.
Yeah. Yeah, lazima anaweza kazungumza kwa sababu pia tumeona amekuwa ni mtu ambaye anazungumza. Nakumbuka kipindi cha nyuma wakati wana HAS_BILLION tunawekea video ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaonyesha nyumba ya WEMA_SEPETU Kijichi.
Kijiji.
Ile nyumba bwana ilizua mambo mengi na watu waliibuka akazungumza mambo mengi, na miongoni mwa warembo ambao walijitokeza na kuweza kuizungumzia alikuwa ni Wema mwenyewe.
Ni Wema mwenyewe.
Wema alikuja akasema kwamba alhamdulillah, ali screenshot gazeti ambalo lilikuwa limechapisha ile nyumba na likawa linazungumzia nyumba ambayo WEMA_SEPETU anaishi kule, na likawa limeandika mambo mengi kuhusiana na WEMA_SEPETU. Lakini miongoni mwa vitu vikubwa kabisa ambavyo WEMA_SEPETU alivifanya, alichukua lile gazeti akaliweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na kisha akawa ameshukuru na kuambia watu afadhali ya hiki ambacho nimekipata, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu ambao hawajajaliwa kupata kitu kidogo hata kama hiki.
Ndio. Unajua kuna wasanii wengine mpaka sasa hivi wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo kama ni nyumba ambayo amejenga nani Wema, ni kitu kizuri.
Yeah, hawana nyumba. Yeah, ni kitu ambacho sio kibaya sana, kwa sababu uhalisia ni kwamba hata kama nyumba ni ndogo kiasi gani, hata kiwe chumba kimoja, unajua wasanii kama ulivyosema kwamba hawajazoea kukaa kwenye nyumba zao, walio wengi ni wapangaji, hawaonekani kwenye nyumba ambazo wanazimiliki wao kama wao.
Sio kibaya. Ni wapangaji.
Kwa hiyo inapojitokeza msanii anamiliki nyumba hata kama ni kimoja ama kidogo ama chumba kimoja, sio mbaya.
Sio mbaya.
Sio mbaya kwa sababu pia inamsaidia kupunguza kodi na kumwongezea gharama za kuweza kufanya mambo mengine pia kwenye mambo ya maendeleo.
Na vile vile inamfanya awe comfortable na mambo yake. Unajua nyumba za kupanga zina vitu vingi sana. Unaweza ukashangaa mwisho wa mwezi afu vitu vikiwa havijakaa sawa, mambo yako tight, ukihama tena pale, sisi wabongo tutaleta ya kwetu tunayojua sisi kama sisi.
Yeah, sure. Mambo yako tight. Yeah, sure. Lakini tu sio kuhama, hata budget. Unajua mara nyingi mwana HAS_BILLION ambaye amebahatika kupanga, yani ambaye alishawahi kuishi kwenye maisha ya kupanga anajitegemea, anajua namna gani ambavyo nyumba za kupanga huaga sometimes zinakuwa na stress. Unajikuta kwenye kupambana pambana, labda kwa bahati mbaya kazi yako haijakaa vizuri, mwisho wa mwezi umefika, na mwisho wa mwezi umefika hauna kitu chochote kile. Kwa hiyo utajikuta kwamba unakuwa na stress nyingi za kazi ambazo hakuna mtu ambaye anaweza kazielezea, unajua eh? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukawa unaona ni kwa namna gani ambavyo inaumiza. Lakini ukiachana tu na hilo swala la masuala ya kodi na mambo mengine, nyumba kupanga, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukawa una wish kuvifanya, lakini unakuwa hauna uwezo wa kuvifanya.
Ndio.
Unajua, kwa mfano kuna mtu ambaye hobi yake yeye ni kuona nyumba yake imezungukwa na matunda matunda mengi, lakini nyumba ya kupanga unaweza ukashindwa kupanda miti, kufanya kitu chochote kile kuhusiana na hilo jambo eh?
Yeah, unashindwa kufanya vitu vingi sana. Alafu kwa wasanii wa bongo sasa hivi wana ile ushindani, ile ushindani kwamba mimi nataka nipange bonge moja la jumba, mjumba mkubwa.
Yeah. Mjumba mkubwa. Na kuna baadhi ya watu ambao sasa hivi tunaweza tukawa tunaona namna gani ambavyo inasumbua sana. Mtu anapanga nyumba analipa milioni 1 kwa mwezi, Kipato chake Mungu amejalia anapata mpaka milioni 2, sometimes milioni 1.5, lakini ukishapanga nyumba ya zaidi ya milioni 1 utaenjoy na mambo mengi, lakini pia sometimes kazi inaweza ikagoma.
Inasumbua sana.
Umeelewa?
Kuna muda una stuck.
Muda unastaki, siku hazifanani. Kuna siku pia unaweza kuwa unafanya kazi vizuri, hazijastaki, hamna tatizo lolote, lakini kwa bahati mbaya labda ofisi haijaingiza pesa.
Hazifanani. Haijaingiza pesa.
Inakuwaje hapo?
Hapo inakuwa imekaa vibaya mno.
Bosi hakuelewi kule nyumbani eh?
Bosi hakuelewi na sana sana baba wa nyumba. Baba wa nyumba bwana, kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Unaweza ukamwambia ni baada ya mwezi mmoja nitakupa hela yako, lakini kabla mwezi haujaisha katikati lazima arudi pale.
Yeah.
Hapo unakuta kashapata mpangaji mwingine zaidi yako.
Eti lazima arudi pale.
Yaani hiyo ni lazima. Na akirudi pale anakuja na sura nyingine.
Yeah, okay. Anakuwa amebadilika.
Anakuwa amebadilika.
Bwana ni hatari sana. Baba wenye nyumba bwana, mtufikiriage bwana, wana HAS_BILLION sometimes mambo huaga yanakwama. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza, mpenzi wa Wema bwana ameongea mambo mengi mno.
Mambo mengi sana kumhusu Wema.
Anakuambia kwamba Wema Sepetu kwanza ni mpenzi ambaye anampenda.
Anampenda
Sometimes ni mpenzi ambaye wanajitahidi kukaa pamoja muda mrefu, lakini kuna maneno ameongea najiuliza, jamani, hivi kweli Wema
muda mrefu. Hayo maneno sijui akiyasikia Wema mwenyewe hapo itakuwa vipi?
itakuwa vipi? Mwana HAS_BILLION lazima uyasikilize haya kwa sababu ni kwa ajili yako, na mwisho wa hii video utayasikiliza pia, lakini pia mwanzoni ameyasikiliza kwa sababu tumeyapray kabla ya kuanza video yenyewe. Kwa najua lazima atakuwa ameyasikiliza.
Ndio. Atakuwa ameyasikiliza.
Lakini pata picha ni kwa namna gani ambavyo watu wanadiriki kuweza kuibuka na kuzungumzia mahusiano. Wema Sepetu unajua amekuwa na mastaa wengi kama tulivyosema, yeah, lakini sasa hivi wewe ungetamani Wema awe na star maarufu ama awe na mwanaume ambaye ana sifa za kuwa mwanaume?
Wengi sana. Wema kwa sasa hivi awe na mwanaume ambaye ana sifa za kuwa mwanaume, sio maarufu.
Sio maarufu. Kwa nini sio maarufu?
Kwa sababu unaweza kuwa na mwanaume maarufu alafu hana sifa za kuwa mwanaume.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ni bora uwe na mwanaume mwenye sifa za kuwa mwanaume, na sifa hizo ni zile ambazo unazitaka wewe.
Za kuwa mwanaume. Yeah, okay, sawa.
Usitamani kuwa na mtu superstar kwa sababu na wewe ni superstar.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Yaani manake ni zile ambazo unazitaka. Hapo umeongea vizuri. Nadhani mwana HAS_BILLION ambaye pia uko hapa kwa sababu Wema ameweza kuibuka kwenye engo ya mwanaume ambaye anadai kuwa ni mpenzi wake na amezungumza mambo mengi.
Ni mpenzi wake.
Hebu tuambie na wewe pia, hivi sifa ya mwanaume ambaye ni mwanaume halisi ambaye kila mwanamke anaweza akasimama akasema kwamba da, aisee, huyu kidume ni kidume kweli, ni sifa gani ambazo wewe unazitumia?
Ni mwanaume wangu.
Lakini pia kila mmoja, nadhani kila mwanamke huwa ana sifa ambayo anaipenda kwa mwanaume.
Ndio.
Yeah, kwa wewe unapenda sifa gani?
Hiyo ni siri yangu.
Ya bwana, mrembo wangu anaogopa kwa sababu hapa ndani bwana kuna wanaume wengi wasije wakaanza kuzifanyia kazi wakajikuta kwamba amembeba. Lakini pia ukiachana na hilo, hakuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa Wema Sepetu. Najua pia ana sifa zake, lakini wanasema sifa ya mwanaume ambaye inafahamika ni yule ambaye ana uwezo wa kusimama kama mwanaume na mambo mengine pia akayasimamia akatekeleza pia kama mwanaume.
Ndio. Kama mwanaume.
Na kwa upande wa mpenzi mpya wa Wema Sepetu ambaye ameibuka na kuzua mengi, naye pia amezua sifa zake ambazo anaziona kwamba ni sifa ambazo yeye anazo na Wema Sepetu alikuwa anazipenda, lakini pia kuna kasoro kadhaa amezitaja taja hapo ambazo pia watazisikiliza pia na wao.
Amezitaja ambazo hazikubali kwa Wema. Okay.
Kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update ambayo tunakuwa tumeipokea. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Saba za
Endelea kuwa sehemu ya.
Mimi na nguvu za kiume za kutosha tu, na kabla ya Wema Sepetu nilikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa namridhisha. Shida ya yule mwanamke, I mean Wema Sepetu, anataka yeye mkianza saa 3 usiku mpaka asubuhi. Sasa huyo ni mwanamke gani? Mechi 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 mpaka asubuhi. Mimi siwezi nikawa na mtu wa namna hiyo.
Mke wake.
Let me tell you something. Unajua dunia nzima hayupo mwanamume wa mtindo huo kwamba tangu muda ule hadi muda ule unafanya mapenzi tu masaa 12 bila kupumzika. Hayupo dunia nzima. Chunguza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.